Residents of Baringo South continue to face a sorry state of insecurity even after the deployment of over 400 security personnel in an ongoing security operation. The operation has not stopped incidents of cattle rustling that is rampant in the area.
Owing to rampant cases of insecurity, elders in Baringo County have now decided to take it upon themselves to protect the residents. They say this is because security forces in the area have failed to offer them security, leading to frequent attacks that have resulted in deaths.
Na mtu raia anasumbua sisi, mali na kuisha, nini area na kuisha, watoto iko msituni, watoto yote nalala nje. Sasa utakaa wapi?
As a result, education has been paralyzed, with many schools remaining closed after the withdrawal of students. Many families continue to flee to safer grounds for fear of attacks.
Lakini kwa sasa kwa upande huu, area hizi zote ambazo mnaziona area hii hakuna watu ambao wanaishi. Area ya Lamaiwe, Baringo South, Mochongoi hakuna watu wanaishi. Na upande wetu wa majirani wetu wa Laikipia West ambayo ni upande wa Warero mpaka upande wa Mwenje hakuna watu wanaishi. The reason ni kwa sababu ng'ombe zetu na nchi yetu imechukuliwa na Wapokot.
The government is being prompted to act swiftly and ensure that affected families are provided with relief food, medical treatment and security.
Na si mara ya kwanza tumefunga hata karibu mara 10 tukifunga shule. Na tumeomba serikali kila wakati kwamba watusaidie. Wanatudanganya, wanasema kwamba wanatuma KDF, wanatuma RDU, wanatuma hiyo hao wote. But they have not made any difference. It is getting worse each and every day. Na tunashangaa baada ya rais kusema kwamba anatoa KDF walikuja. Lakini ni nani mwingine alikuja akasema kwamba KDF afanye kazi? Kwa sababu mpaka saa hizi we have not seen anything that they have done.
Wananchi wa sehemu hii ni Wakenya kama Wakenya wengine. Wale wako katika mamlaka, usalama ya sehemu hii mnaangalia wapi? Na hao watu watahangaika mpaka lini?
Area MP Charles Kamuren has called for all illegal firearms to be repossessed by the government to avoid attacks.